Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, tumeshajua kwamba vita vile vilipotokea na sababu yake tumeshaijua tayari, na wameagana kwamba watakutana mwaka ujao. Sasa tunaangalia ule mwaka ujao ilikuwa vipi. Kwa hiyo mwaka ule, falamma kana al-maw'id kharajat Quraish wa Kanana, mwaka ule walipokutana katika mawid, yani sehemu waliokubaliana na muda waliokubaliana, wakatoka Makuraishi na Kanana, makabila hayo ya kule Maka. Wakana raisuha, rais wao alikuwa anaitwa Harb bin Umayya. Kisha wakatoka Hawazin nao wakatoka, wakharajat Hawazin na Hawazin wakatoka. Wakana Utba bin Rabia yatiman fi kafalati Harb bin Umayya. Lakini kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Utba bin Rabia, huyu tutakuja kumsoma mbele huko, ni katika wale watu wa Makuraishi ambao walikuwa wakifanyia maudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu alikufa katika vita vya Badri. Alipigana na Hamza sijui au Ali mmoja wapo, akapigana akapigwa. Na hawa ni watu ambao yani wana sira refu kiufupi huyo Utba, lakini ni katika watu ambao alisogea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa na Makureishi, nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwambie kama nataka pesa nataka nini, aache dawa, aache, sisi tutampa vitu vyote, pesa, wanawake, nini. Lakini Mtume akakataa, na huyu aliporudi kule kwa Makureishi akataka watu wale Makureishi wamwachie kwa kuchanganyikiwa yale maneno aliyosikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamwachie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aendelee na dawa yake. Lakini Makureishi kule wakamwambia, wewe ushafanyiwa uchawi, kwa sababu wao walikuwa wakimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mchawi. Lakini Allah anatuambia wama sahibukum bimajnun. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mchawi wala sio chizi yoyote ambao wale wakimuona kama chizi. Sasa huyu Utba kifupi ana historia refu, takuja kumsoma mbele huko ilikuwaje. Lakini huyu Utba alikuwa ni yatima akilelewa katika kafala, katika ulezi wa Harb bin Umayya. Na hapa tumeona Harb bin Umayya ni kiongozi katika ili kundi la Makureishi na Kanana, katika makundi yaliyotoka Maka. Harb bin Umayya alikuwa kiongozi. Sasa tunapata habari kwamba huyu Utba naye alikuwa ni katika kafala ya huyu Harb bin Umayya, yani alikuwa akilelewa katika udhamini wa Harb bin Umayya. Sasa Utba yeye hajatoka pamoja nao, hakutoka, wale wakatoka, yeye Utba hajatoka. Yani huyu Harb bin Umayya hajamtoa Utba, hajamruhusu Utba atoke. Sasa wale watu hawajahisi kwamba Utba kama ashatoka, wao wanajua vipi hajatoka. Kwa hiyo kule kujua kwao kwamba hajatoka, hawahisi kwamba Utba kumbe katoka. Sasa Utba ametoka kwa idhini ya nani? Ametoka bila ya idhini ya Harb bin Umayya. Kwa hiyo sasa Utba akakaa katika safu mbili zile za mwisho mwisho, akawa yeye anakwenda anakwenda anakwenda, lakini wakati huo Harb bin Umayya yeye yuko juu ya ngamia wake na yuko mbele kule. Kisha Utba muda huo huo akapiga kelele, fasaha fi, walipofika pale walipokutana kwanza makabila yale kutaka kupigana, Utba akapiga kelele akasema, ya maashara Mudhar, ewe watu wa Mudhar, ala ma taktatilun, kwa kitu gani mnapigana nyinyi? Wale marais wa kule Hawazin wakasema, ma tad'u ilayhi, unawaitia nini watu wa Mudhar, yani utawapa nini wewe? Faqala, huyo akasema, ad'u ila sulh, mimi nataka sulh, itendeke sulh, ala an nadfa lakum diyatan qatlakum, sisi tuwalipe ile dia ya kuwaua kwenu yule nani, Urwa kule, Urwa bin Utba ambaye tunasema ni Arrahal, yule mtembeza anatembeza tembeza anatembea tembea sana, na musamehe damu zetu. Yani huyu Utba anataka hawa Hawazin wasamehe damu zao, yeye anataka sulhu, itendeke sulhu, pasiwe tena na mapigano. Lakini watu wale wakasema, wamalladhi yudhmin dhalika, na kitu gani ambacho wewe utatudhamini? Huyo Utba akasema, sisi tutawalipa nyinyi kwa kutumia rahna, kwa kuwekea bondi kwanza, tutawekea bondi kwamba ikiwa hatujafanya hivi chukueni kitu fulani. Wale wakasema, waman yadhmun dhalika, nani atakayetoa hiyo bondi? Qala Utba akasema, ana mimi. Wakamuuliza wale, wewe ni nani mpaka utoe bondi? Akasema, ana Utba bin Rabia bin Abd Shamsin, mimi ni Utba mtoto wa Rabia mtoto wa Abd Shams. Faradhu, wale wote wakaridhia, wale Hawazin wakaridhia, waradhiyat Kanana na Kanana na Quraish wote wakaridhia na wao. Wadafau ila Hawazin 40 rajulan, na wakawalipa wale Hawazin, hawa Kanana na Quraish, wale makabila yaliotoka Maka, wakawalipa Hawazin watu 40.
Minhum, katika waliowalipa ni Hakim bin Hizam bin Hazam bin Khuwailid ibn akhi Khadija. Katika watu waliotolewa kule makabila ya Maka aliowatoa kuwapeleka Hawazin ni huyu Hakim bin Hizam bin Khuwailid, ni mtoto wa kaka yake Khadija radhiyallahu anha. Falamma ra'at Hawazin, sasa hawa Hawazin walipomuona sadaqa niya Kanana, walipoona kwamba sadaqa nia tu Kanana imekuwa kweli ile nia ya watu wa Kanana wa Quraish na nia ya Makureishi, afatu hawa Hawazin wakawasamehe. Wa atlaqul 40 wantahat, na wakawaachia wale watoto 40 na mambo yote yakaisha, na vikaisha pia harbul Fijari, pia vita vya Fijari ndio vimeishia hapa. Kwa tutakuja kuendelea kipindi kijacho, kipindi cha 29, badala ya kuisha hivi vita kukatokea nini. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.